Mavideo vixen wengi sana wa Bongo wamekuwa wakiswitch right now kutoka kwenye video vixen na kuingia kwenye kufanya muziki moja kwa moja, yaani kuimba. So inaweza kuwa hufahamu baadhi ya wasanii wa kike walishakuwa ni mavideo vixen hapo awali. Sasa mimi nataka nikusanue mavideo vixen 10 ambao right now wanafanya muziki moja kwa moja. Ikumbuke kwamba mavideo vixen ni warembo ambao hushiriki kwenye nyimbo mbalimbali, yani video, kwa ajili ya kuzinogesha, aidha kwa kucheza ama kufanya kitu chochote kile. Okay, tutakuwa tumeelewana au sio? Yo, tudondoke katika listi yetu na tuwatazame warembo hawa ambao walikuwa ni mavideo vixen na baadaye wakaswitch na kuingia kufanya muziki. Nadhani hii ni baada ya kuisoma game, kwa kuwa wanashiriki kwenye video za muziki, basi wamekwisha jua game ipoje. That's why huwa wanaingia kwenye game na kufanya poa. Okay, right. Basi naomba usubscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na info zote za burudani kama hizi. Naitwa Charles Skills. Namba 1 ni Shishi Baby. Shilole alikuwa ni video vixen na pia alikuwa ni msanii wa movie, yani muigizaji. So kama ulikuwa ufahamu, huyo ndo Shilole bana. Lakini kwa sasa ana nyimbo nyingi sana za Bongo Flava ambazo zinasumbua na kufanya poa sana kwenye game. Yes, lakini mwanzo alikuwa ni video vixen ambaye amehusika kwenye ngoma nyingi za wasanii wengi tu. Okay, na wa pili ni Gigy Money. Gigy Money tunamfahamu. Nadhani kwa wafuatiliaji wengi wa burudani tutakuwa tunajua bana. Gigy kabla ya kuanza kuimba mwenyewe alishakuwa video vixen kwenye ngoma za wasanii wengi sana, na video vixen ambaye alikuwa anafanya poa. So wasanii wengi walikuwa wanapenda kumtumia Gigy Mihela. Alishakuwa kwenye video vixen kwenye ngoma nyingi za hip hop, yeah, na amefanya poa sana. So right now Gigy Money anaimba mwenyewe kama mwenyewe na anafanya poa na kuingiza mkwanja mrefu. Na siku hii ya leo ametuambia kwamba amenunua ndinga aina ya V8. Sasa sijajua imetokana na shughuli zake za muziki ama ni vipi. Okay. Na watatu ni Amber Lulu. Amber Lulu huyu naye pia ni video vixen wa muda mrefu ambaye amefanya poa kwenye game and right now pia ameamua kuingia na kuanza kuimba mwenyewe. Amefanya video vixen na Darasa, Mr Blue na ngoma nyingine kibao, lakini baadaye akaamua kuswitch na kuingia moja kwa moja kwenye muziki na anafanya vizuri tu kwenye game ya Bongo Flava. Na wanne ni Mobeto. Hamisa Mobeto bana, huyu ashakuwa video vixen kwenye ngoma nyingi tu za wasanii wakubwa akiwemo Alikiba na Diamond Platnumz. Kufanya kazi na Alikiba na Diamond ambao wote hao ni wasanii wakubwa Tanzania si jambo dogo bana, ni jambo kubwa kweli. So utagundua kwamba Hamisa Mobeto pia ni moja kati ya mavideo vixen ambao wamefanya poa kwenye game, lakini kwa sasa amekuwa msanii, anaimba muziki aina ya singeli na unaweza ukapita YouTube ukajionea ngoma zake kibao Hamisa Mobeto. Naye pia na mashabiki zake ambao wanamfagilia na kumshabikia. So anaingiza mkwanja mrefu pia kutokana na burudani ya muziki ama kutokana na kuimba yeye kama yeye. Anazidi kufanya poa na mpaka hii leo ana shows nyingi ambazo zinamuingizia pesa ndefu tu. Na mbali na kufanya muziki, Hamisa Mobeto pia anajihusisha na masuala ya fashion, umodo na vitu kama hivyo ambavyo pia vinamuingizia mkwanja mrefu sana. Pia anahusika kwenye matangazo, kutangaza bidhaa za kampuni mbalimbali. So ana vyanzo vingi sana vya mapato bana. Mobeto halali njaa, au sio? Na hana shida ndogo ndogo. So huyu naye pia ni video vixen ambaye ameamua kufanya muziki right now, serious kabisa. Na video vixen mwingine aliye switch na kuanza kufanya muziki, huyu ni Malaika. Yeah, Malaika tunamfahamu. Kama ulikuwa umfahamu basi huyu ndo Malaika ambaye naye pia ana ngoma nyingi sana pale YouTube. Unaweza ukapita pia ukatazama ngoma zake na ana ngoma kali tu. Huyu Malaika amefanya ngoma na akina AT, ngoma nyingi ambazo zimepaa na kwenda internationally. Lakini pia Malaika alikuwa video vixen kabla, na hata ukimtazama utagundua kwamba ni moja kati ya warembo ambao wanavutia. So hata akionekana kwenye video ya msanii inakuwa inavutia. That's why wasanii huwa wanapenda kutumia wanawake hawa kwa sababu wanaongeza ladha kwenye video zao. Okay, so Malaika kwa sasa naye pia ameingia kwenye list ya mavideo vixen walioamua kuswitch na kufanya muziki wenyewe kama wenyewe, na wamekuwa na mashabiki wengi na anavuta mkwanja mrefu tu kupitia game ya Bongo Flava. Na wa sita ni Mimi Mars. Mimi Mars tunamfahamu.
Huyu naye pia ni moja kati ya wasanii ambao right now wanafanya poa, lakini mwanzo alikuwa ni video vixen. Okay, yeah. So kama ulikuwa umfahamu Mimi Mars, basi ndo huyu, na pia unaweza ukapita katika Instagram yake pale ukacheck picha zake zaidi namna ambavyo amekuwa mrembo. That's why wasanii wengi walikuwa wakipenda kumtumia, lakini right now pia ameamua kufanya mwenyewe muziki yeye kama yeye. So naye pia ana mashabiki kibao kutokana na kufanya vizuri. Na wa saba ni Menina. Huyu naye pia ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia amefanya video vixen kwa muda mrefu, lakini right now pia Menina ana ngoma zake. Menina ameamua kuimba naye pia na anafanya vizuri na ana mashabiki ambao wanamkubali sana tu. So ameingia katika listi pia na kuwa video vixen wa saba kuswitch na kuamua kuimba. Na wa nane ni Lulu Diva. Lulu Diva naye pia ni moja kati ya wasanii ambao mwanzo kabla ya kuimba alikuwa video vixen, lakini kwa sasa ni msanii ambaye anaimba ngoma zake na anafanya poa na ana mashabiki kibao tu. So Lulu Diva ni moja kati ya mavideo vixen walioamua kuswitch na kufanya muziki. Japokuwa mavideo vixen hawa, japokuwa right now wanafanya muziki, lakini wakihitajika kwenye video mbalimbali kutumika kama ma video vixen huwa wanakubali na wanaenda kufanya kazi. Hii imekuwa ni kawaida tu. Na wanane, I mean wa tisa ni Official Lin. Huyu pia ni video vixen wa kitambo ambaye ashafanya kazi na wasanii wakubwa hasa hasa pale WCB. Lin amefanya kazi na Diamond, amefanya kazi na Rayvanny. And right now ameamua kuswitch na kuingia kuimba, na jina lake la sasa kwenye muziki anajiita Official Lin, na ana ngoma nyingi sana ambazo amefanya poa na zimeenda mjini. So unaweza ukapita pia YouTube ukacheki Official Lin pale na ukazicheki ngoma zake. Ana ngoma nyingi sana kali. Na wa 10 ni Nai. Nai naye pia ni video vixen wa kitambo ambaye amefanya poa kwenye game, ashatokea kwenye ngoma nyingi za Darasa na wasanii wengine wa hip hop na ngoma nyinginezo kama wakina Nay pia ametokea kwenye ngoma zao na kadhalika. Lakini right now Nai pia ni msanii ambaye ameamua kufanya muziki moja kwa moja na anafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava na ana mashabiki ambao wanampa jeuri ya kumuingizia pesa ya kutosha tu, ambao pia inamfanya aweze kuishi fresh, lakini pia anapata shows mbalimbali anapiga yao, na pia ni kutokana na urembo wake. So hata ukitazama picha zake utagundua kwamba Nai ni moja kati ya warembo wenye mvuto kwelikweli kibongobongo. That's why wasanii walikuwa wakipenda kumtumia, na hata right now anapofanya ngoma zake mwenyewe anakuwa na mashabiki wengi kutokana na kuwa anavutia sana machoni pa watu, au sio? E bana, hii ndio listi ya mavideo vixen 10 ambao right now wameamua kuswitch, kuchange kabisa na kufanya muziki. Mimi ni Charles Keys, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Please subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na stori zote za burudani bana, pamoja na list kama hizi. Okay, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.